Amkeni, Kasongo anawamaliza. Wewe.
My Lord, I wonder.
Kasongo mbona wewe.
Guy, Petro 204 Petro. Hai, tutatumia baiskeli Mungu moja. Body tea incoming. Body tea. Body tea incoming.
Yani bottom, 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 bottom.
Kuanzia leo mama mboga na watu wa nduthi na waita bottom up. Alo, hao ndio bottom up. Wao ndio waliingizwa box vizuri.
Up. Yani bottom, bottom, bottom.
Majamaa, mimi naambia ni Bulande inacheza kwa ground. Wewe unasikia ni aje? Wale onasoma tatu na chairman wao wamekaa chini wakasema ni aje wanataka kuongeza Ferrari na 50%. Alafu wamesema ni aje wanataka pia kupiga strike. Juu wanaona gavana bandogo, wanashindwa kwa nini gavana inaongeza diesel 40. Mimi nakwambia ni Bulanda. Bulanda.
Rangwa na Ruto Rangwa, UDA Orangwa.
Guy, mnasema uchumi kuharibika, mnasema oh my God, hapa ni neema tu itawatoa aki hapa. Hey, haka kamaliza kaende.
Kasongo mbona wewe.
Mafuta ndio hiyo imepanda bei, si ni namna hiyo? Sasa badala ya watu kushughulikia mafuta wanaanza mambo ya fitina, ati wananipangia. Sasa mnanipangia nini?
Yaani jamaa alipandisha mafuta hiyo sio wakati na nini?
Na 40 bob, akarudisha na 10 bob.
40 bob
Sasa kwa hiyo 10 bob yenye alirudisha, sasa hii amepandisha kutoka kwa hiyo tena amepandisha na 16 bob. Hiyo ni petrol.
Yaani vile tunaongea hivi sasa petrol ukienda kununua ni
242 per liter.
Substandard fuel ndo mnaongezea 46 bob. Na ingekuwa mafuta safi, si tungekuwa tunachezea 300.
Ati naongelelea bei ya fuel na ati sina gari. Bwana, mimi sipandangi mgongo ya mama yako nikisafiri. Saa hii hakuna stage ya 30 bob. Na mjue huyu jamaa bado hajaguza bei ya unga. Hey, Tawara Dynasty Tawara. Sasa wewe tuta imekusaidia na nini? Eh? Tuta mime uimbe tutam useme one time, sasa mafuta inatufinya sisi wote.
Oi, oi, oi. Kai, Mungu si usaidie tu hii mwaka ishage, tuingie hii ingine, tuchague kaende nyumbani kwa sababu hii mambo ni too much. Hiyo mafuta ameongeza na pesa mingi sana. 46 46.29 zaidi ya ile. So mafuta saizi itakuwa ina liter almost 240 something per liter. Ai, tutaenda inflation nyingine hamjaiona. Mambo itakuwa baya zaidi.
Semeni dynasty mbaya. Asara tawale, tawala.
Mama. Waliingia mpaka ikafunikwa bottom up. Watu wa mama mboga na wanduthi. Ni jina yenu sasa ni bottom up. Ishika jina yako vizuri.
Up. Yani bottom, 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 bottom.
Nimeona vile bei ya mafuta imepanda, nikasema asante Mungu sikununuaga gari. Sasa ningekuwa nateseka bure tu kufuel mafuta ya pesa mingi ya kasi gani? Sasa wenye watateseka ni wenye wako na gari. Sisi wenye hatuna hiyo sasa inatuhusu aje? Hata uongeze mafuta ipande kabisa. Sisi tunatembea na walking style yetu inabamba. Sasa ni nyanya mtu atanunua ama ni mafuta? Hey, shauri yenu.
Orangwa, bottom up orangwa, orangwa, tutamorangwa.
Wacha tuteseke sisi wa one term, wacha tuteseke. Nyinyi I hope huko kwa two term huko petrol sasa mnanunua na 50 bob maybe. Tawara Dynasty, tawara, tawara. Na bado huyu jamaa tangu tufanye elections, huyu jamaa atakuwa amefagia mifuko zetu zimebaki dry. Huyu si mfugaji, huyu ni mbomoaji, mfugaji kuku. Hey, we una
Kila masaa tu nafikirianga kwenda kununua dinga hivi, mtu yangu, lazima usikie mafuta imepanda. Hapa kwa Futsubishi sioni dalili ya kutoka, mtu yangu ni mbaya. Utatembea hadi wa eh. Unaenda kufikiria kununua GLE hivi, inabaki uko na LG leg. Ni leg hadi Lexus hivi, mtu yangu, hadi kiatu inalala side moja.
Yani bottom, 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 bottom.
Kwani Gachagua bado analala nini? Au ni mafuta imepanda? Gachagua nikaa hajaamuka. Gachagua amuka bwana.
So na ikipanda, fare itapanda, kila kitu itapanda. Sasa wewe William Ruto umetajirika. Sasa hii utajiri mingi ni ya nini? Si umeumiza sisi ya kutosha. Tafadhali tosheka na ile umepata, hiyo inatosha wewe. Sasa hii ya mafuta umesema iongezwe hata ifike pesa ngapi? Wewe hujali.
KASONGO yeye Mombali nanga.
We, kuna hii mazishi ya mama ya Richard Onyonka senator ambayo imefanyika pale Kisii. Sasa kuna MP Sylvanus Osoro, kuna huyu MP Japheth Nyakundi. Wamekuja kuuza Kasongo Kisii kwa mazishi ya mama ya Onyonka. Eh? Ati wanasema nyinyi watu wa one term, hata kama mnasema one term, ati mnasema Ruto hajafanya kazi. Sasa hii timu yenu mtatuambia ati mmefanya nini na nini na nini. Sylvanus Osoro hata hakuwa amemaliza kuongea. Eh? Watu washaanza kuimba must go. Eh? Akaambiwa ni one term.
Nasema aende nyumbani, si namna hiyo? Si nyinyi mmesema aende nyumbani? Si nyinyi mnasema William Ruto aende nyumbani? Hiyo tumesikia. Sasa mimi nawaomba namna hii, hiyo tushasikia ya kwenda nyumbani. Ile tunaomba nyinyi viongozi wote ambao mko hapa, akishaenda nyumbani, sisi ambao tumekuja kama alternative tutafanya hii kazi hii na kazi hii na kazi hii na kazi hii. Kusema tu aende nyumbani haiwezekani, kwa sababu lazima watu washikane pamoja.
Asante. Haya, tutulie amalize.
Mwisho kabisa, mwisho kabisa,
Ako na salamu.
Mwisho kabisa.
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale.
Japheth Nyakundi naye akasema ati one term muunde timu yenu, sisi tumeunda yetu, tukutane kwa uwanja. Ati sisi tuko na pesa, sisi tutapeana. Wametolewa unyo unyo, mguni ponye. Sylvanus Osoro alikuwa na miwani, ameitoa na mbio yenye ametoka pale, eh? Ati mbele ya Fred Matiang'i unasema two term, mbele ya Kingpin ati unasema two term. Amejua ajui, amefukuzwa mbio. Japheth Nyakundi amefukuzwa mbio, eh? Hawatawahi rudia hiyo mistake.
So guys, tumetoka Kisii, we were going to pay our last respects to Mama Teresa. And so politicians were there. Tell me why. Osoro alishindwa kuongea.
Ameshindwa kuongea because he is ashamed of his current government.
Wewe, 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 guys. Imagine ameshindwa kuongea. Unajua walisimama watatu. Mmoja akasema ati yeye ni team Linda Ground. Wacha kuwe heckled. Mwingine akasema ati yeye ni nominated senator, sijui MP wa UDA.
Nominated senator wa UDA. Nakwambia watu wa Kisii
Osoro ameona hivyo akasema, "Ah ah, you know what? Naomba nijitoe kidogo yani."
Let me tell you, me
Hapa na sisi tukitoka hawa viongozi tutaenda pamoja kukula na tutaacha saa zingine wananchi. Na leo tuko pamoja, kesho hatuko pamoja. Ile kitu nawaambia viongozi ya kina Sifuna na Mheshimiwa Babu Owino, Wakati tunatangaza siasa yoyote.
Mheshimiwa Osoro, hakuna siku tutakula na wewe. Afadhali nikae njaa, na nasema hivyo kama Mluya. Sisi tunaamini chakula, lakini wewe kama ni wewe tunakula na wewe, wacha njaa iniue. Hakuna siku.
Let me tell you, me, Kisii, I'm proud of you guys. Very proud of you guys because you're not standing with leaders when you wanawaletea ujinga.
Na hawana mentality na hawana mentality ya huyu ni mtu wetu.
Kwa kaunti yenu. Just imagine. I love you, Kisii people.
If you side with the oppressor, enda home.
We don't want one term.
Enda home.
We will not have oppressors having leadership.
Masaa ni machache, labda hata utafika next year.
Itasumbua?
2020.
Itasumbua sana.
Itasumbua sana.
25th kwa rada mazejo.
Rekejeke.
Tunaingia street mbaya.
One time.
Kabisa, one term.
Yote 9 10?
One term.
Thank you.
Huyu mzee huyu Mheshimiwa Onyonka, mimi nimewaambia nilikuwa na marafiki wangu wengine hapa Kisii, nilikuwa nafikiria ni marafiki wa kweli. Sikujua kwamba wakati ambapo Sifuna anadungwa visu, Mheshimiwa Simba Arati atakuwa baadhi ya wale wanaweza dunga Sifuna kisu kwa mgongo. Nasema hivi, Mheshimiwa Simba, mimi ni rafiki yako na unajua umenishikilia mkono kule Nairobi, umenisaidia kampeni zangu za Senate. Mimi ni rafiki mpaka wa familia yako. Sikujua kwamba unaweza keti katika mkutano ambao unaamua hatma ya Sifuna na wewe ukuwe wa kwanza kusema Sifuna must go. Kwa hivyo wacha nirudishe mkono na mimi, Simba must go.
Na watu wa njaa wamekuwa wengi, eh? Kwani Edwin Sifuna na wauma ama shida yenu ni gani, eh? Watu wa njaa mmekuwa wengi sana bana. Sasa kuna mwingine sijui ni Valdo Makutu, sijui ni Valdo Mau, sijui ni mavitu ama ni kakitu. Hata sitaki kujua, eh? Na kichwa kama wa mbegu ya avocado. Sikieni vale naongea nini sasa?
Nasemanga nini? Mimi ndio Sifuna. Kwa hivyo unataka aje? Juu wewe ndio Sifuna, unataka aje? Sifuna, wacha nikuambie, hiyo rali ulieka hiyo inakudanganya. Jaribu kuweka rali Nairobi City. Sifuna, jaribu kuweka rali Nairobi City, uone venye sisi magunzi tutakutoa mbio na huyo babu wako. Sifuna, we ni kaa Sonko tu, we ni kama Mike Sonko, we ni kama Mbuvi Mike Sonko, we hakuna kitu unatuambia. Sonko alikuwa
Hawa sinde. Acha na watu wa promote nini? Tuwa nini tu kitu moja, tutakuja kuwafanyia circumcision pale Jacaranda very soon.
Kasongo, mbona wewe? Mbona wewe?
Mafuta inaongezwa usiku na mchana. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba these people don't understand the damage they are doing to the people and the economy of Kenya. Kwa hii taxes wanaongeza usiku na mchana.
Hey, jameni, Ruto, Ruto, guys, Ruto. What? Yani aje bana, unapandisha. Ruto anataka kuua Wakenya.
Wewe jaribu kuniambia tuta na mafuta ni 246. Shaitani. Ukitaka kunikasirisha niambie tuta na mafuta ni 246.
Mama yangu. Game over.
Semeni dynasty mbaya. Eh. Asra tawale, tawala.
Mama, mama, mama. Yeah. Sasa tuseme.
Alituacha kwa ghafla, lakini hata mimi pia nimewekwa kwa kiti hii kwa kighafla.